Harakati za Mwaikenda zinaendelea kukuletea baadhi ya matukio yaliyotokea wakati wa ziara Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi na timu yake katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Hapa ni mbunge wa Misungwi Alexander Mnyeti akielezea kwa uchungu kuhusu changamoto ya maji katika jimbo hilo na kumuomba Dr. Nchimbi kusaidia kulitatua.
Fikishe kilio cha wana Misungwi, cha wana Usagara. Wewe unajua na ulikuwa waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Misungwi ndio chanzo cha maji kikubwa cha Ihelele ambacho kinapeleka maji Shinyanga, Kahama, Tabora, Singida, na sasa kwa taarifa tulizonazo maji yanakwenda mpaka Dodoma. Hatuna tatizo, maji yaende hata South Africa, lakini na sisi tunataka maji wana Misungwi. Misungwi oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, tulipewa mradi na Mheshimiwa Rais katika miradi ya maji jumla ya bilioni 77 tumepewa, lakini yuko mkandarasi mmoja anayetoa maji kule Ihelele kuyapeleka kwenye tarafa 4 vijiji 16. Tumeshamlipa fedha lakini haonekani site. Tunaomba utumie mamlaka ulionayo ushushe rungu lako mkandarasi huyo afutiwe ule mradi apewe mkandarasi mwingine.
Dr. Nchimbi ambaye pia ni mlezi wa mkoa wa Mwanza akachukua jukumu la kumpigia simu Waziri wa Maji Jumaa Aweso.
Hapana mkuu, tuko kazini.
Wananchi wa Misungwi kwa maelfu hapa wameniambia siondoki hapa kama hakuna majibu ya maji,
Sawa
na wamesema kuna miradi miwili, mmoja unaenda vizuri, lakini kuna mmoja ameshalipwa fedha, lakini mpaka sasa hajaanza kufanya kazi, anapitiza muda bila sababu.
sawa
Wananchi wangependa kujua unachukua hatua gani.
sawa. Mkuu, sisi tumepewa maelekezo. Moja ni kuhakikisha tunamtua mwanamama ndoo kichwani na Mheshimiwa Rais na kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi zinatekelezeka. Kiufupi, kila maeneo ambapo ulitoa maelekezo tutapita kuhakikisha tunachukulia hatua. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, miradi hiyo ambayo tumeianzisha Misungwi ni kuhakikisha wana Misungwi wanapata huduma ya maji safi na salama. Kama kutakuwa na mtendaji au mkandarasi ambaye atachelewesha utekelezaji wa mradi, tutamchukulia hatua. Kwa hiyo hatutocheka na mtu yeyote ambaye atakwamisha mradi huo. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuko tayari kupokea maelekezo yoyote, aidha kwa kufika na kuchukua hatua, na jambo lolote ambalo natakiwa kuelekezwa tutalichukua hatua kwa haraka ili kuhakikisha kwamba wana Misungwi waweze kupata huduma maji safi na salama.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, na maeneo yote ambayo umetoa ahadi niliona ulichukua hatua haraka, lakini hapa kwa Misungwi nakupa maelekezo ya msisitizo, maana mimi hapa nina interest fulani sisemi, lakini nina jambo langu muhimu sana hapa, kwa hiyo ufuatilie kwa karibu kuliko sehemu nyingine.
Asante sana mkuu wangu. Naam mkuu, nimepokea mkuu, nimepokea mkuu wangu, nimepokea.
Basi Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Naomba waambie wananchi hawa CCM oye, watajibu kuonyesha wameridhika na maelezo yako.
Asante sana. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Nchimbi oye! Mwenezi wetu oye! CCM oye! Mungu awabariki sana ndugu zangu wana Misungwi.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa Usagara Misungwi ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.